Tulivu kabisa tarehe 4 mwezi wa 6 2021, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko chini habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa nasema Simba haikamatiki, yapata ushindi wa sita mfululizo, Ndugai ya tamba sasa ni mwendo wa 3-3. Yanga Sports Club upepo mbaya wa vuma. Kwa nini? Basi nunua gazeti lako liweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Lukaku akataa kuondoka Milan. Gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa kabisa inasema Bocco aendeleza rekodi, ni baada ya kufunga magoli mawili katika ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Ruvu Shooting. Na habari nyingine nasema Yanga Sports Club yasema Manji ana nafasi ya kurudi tena. Na gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa nasema Simba mwendo wa 3-0. Habari nyingine nasema Karia asema nimeisaidia sana Yanga. Bodi ya ligi yaionya Yanga. Lamine Moro asema mashabiki wananitishia. Gomes haongezi wapya, haachi wazawa. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine nasema Ancelotti asema Ramos anaweza kuondoka akitaka. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na gazeti Uhuru Vijijini leo Ijumaa linapambwa na habari kubwa inasema Simba yafanya kweli, yaizima Ruvu Shooting. Moja, nafasi inayoshika timu ya Simba katika ligi kuu Tanzania bara hadi sasa, wako nafasi ya kwanza pale kileleni, na Karia azihitajia Simba Yanga. Habari nyingine nasema SMZ yatolea macho viwanja na watiania TFF wapewa somo. Gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inasema Waziri Bashungwa azipongeza Simba Sports Club na Namungo. John Bocco mchezaji bora mwezi Mei. Rais TFF awatumia ujumbe mashabiki Young Africans. Na katika gazeti hili kuna tanzia ambapo mwanamuziki mkongwe wa dansi Ismail Michuzi afariki dunia. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inasema sasa basi, Rostam Azizi ishu zake kimya kimya, Gharib Saidi Mohamed hatari tupu, Yusuf Manji moto wake unafahamika. Ya kirafiki Jumapili Juni 6, Yanga Sports Club versus African Lyon saa 1 kamili usiku Azam Complex. Na habari nyingine nasema Trippier anukia Man United, Kahata amuanika Gomes, hivyo atakuja kweli? Simba mwendo wa 3-3 tu. Na top 6 hapo Simba Sports Club wakiwa kileleni wakiwa na pointi zao 67. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili tunapambwa na habari kubwa inasema masharti, Messi atoa sharti klabu ya kusaini. Messi atoa sharti kabla ya kusaini. Zaha aomba kuondoka tena. Na gazeti Championi linapambwa na habari kubwa inasema rasmi Juma mali ya Yanga asaini miaka miwili ya aga wenzake DR Congo. Uongozi AS Vita wadhibitisha. Na habari nyingine nasema Makambo aikamua Yanga milioni 100, mwenyewe atuma ujumbe Yanga. Yanga yamalizana na nyota wawili, ajibu awavuruga Yanga. Kisa kasi Morrison anena mazito ya Yanga. Ubingwa Simba bado tatu tu, kwani upande wa pili unasemaje? Hili ni gazeti la Championi. Basi tumalizie na gazeti Ijumaa katika upande wa burudani likiwa limepambwa na habari kubwa inayosema Tanasha aweka silaha chini, Mondi azidiwa, Zari amkimbiza hospitali. Na habari nyingine nasema Nandy Ruby fresh tu, siri wanaompinga Mondi tuzo za BET. Basi gazeti hili Ndio linalohitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Ijumaa tarehe 4 mwezi wa 6 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na usanii, usisahau kusubscribe chaneli yetu. Asante sana, Ijumaa njema.